Karibu, hii ni Nature Series na mimi ni Dr. Nature, nikukaribisha sana katika somo la leo. Leo tutajifunza shida ambayo inawapata wanawake kutokupata hedhi kwa wakati maalum.
Tunategemea kila mwanamke ambaye yupo katika umri wa uzazi aweze kupata hedhi angalau mara moja kila mwezi, lakini inatokea wakati fulani wanawake wengine wanapata hedhi mara mbili kwa mwezi, au mwingine anapata mara moja kwa miezi miwili au mara moja kwa miezi sita. Yaani inakuwa hali ambayo haifahamiki fahamiki vizuri, au unakuta mwingine anapata hedhi leo kapata, mwezi huu kapata, labda mzunguko huu una siku 28, unaofuata na siku 18, unaofuata hivyo hivyo unabadilika badilika, yani haueleweki. Sasa shida hii inaweza ikasababishwa na swala zima la umri, kwa sababu mtu anapokuwa na umri, hasa pale tu anapoanza kuvunja ungo miaka 12, 13, mara nyingi hedhi zinakuwa hazipo katika mfumo mzuri, yani zinakuwa zinabadilika badilika. Hii ni kwa sababu vichocheo ambavyo vinahusika na hormones wakati huo zinakuwa bado hazijawa stable, na hivyo zinakuwa zinabadilika badilika na kusababisha kitu hicho. Lakini kwa wale wanawake pia ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 40, 45, 50, ambao wanakaribia kukoma kupata hedhi, pia inaweza ikawa inabadilika badilika hivyo. Lakini kitu kingine ni kinachoweza kusababisha ni ujauzito. Kitu kingine kinachoweza kusababisha ni matibabu. Mtu anaweza kuwa kwenye matibabu ya aina fulani na kusababisha asiweze kupata hedhi kwa wakati husika. Lakini mtindo wa maisha kama uzito mkubwa kupita kiasi, uzito mdogo kupita kiasi, matatizo ya swala zima la ulaji, matumizi yasiyo sahihi ya madawa pia yanaweza kusababisha mtu kuweza kupata hedhi ambayo haipo katika mtiririko, kupata mizunguko inayotofautiana tofautiana kila mwezi. Ila leo napenda tujifunze kwa undani zaidi kuhusiana na mtu kwa nini anaweza akachelewa kupata hedhi au asipate kabisa hedhi, kwa kitaalamu tunaita amenorrhea. Amenorrhea kwa wasichana wadogo ambao ndio kwanza wanaanza kuvunja ungo, tunategemea msichana anapoanza kuvunja ungo at least apate mabadiliko ya kijinsia, yani tuanze kuona na matiti yametokezea, tuanze kuona sauti imekuwa nyororo, tuanze kuona nywele zimeanza kuota kwenye kwapa na sehemu za siri, vitu kama hivyo. Tunategemea kuona shape imebadilika. Na kwa hiyo ikitokea kwamba mpaka afikie umri wa miaka 14 mambo haya hatujayaona, tayari tunaanza kuhisi ana amenorrhea. Lakini ikitokea kwamba dalili zote hizi zimeonekana, lakini mpaka kufikisha miaka 16 bado hajapata hedhi hata mara moja, tayari tunahisi naye pia ana amenorrhea. Kuna visababishi ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata amenorrhea, yani akachelewa au kukosa kabisa kupata hedhi. Ya kwanza ni kwamba lazima ufahamu, ili hedhi iweze kutokea lazima kuwe na mtiririko mzuri wa kazi kati ya hypothalamus, pituitary pamoja na ovary. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana viweze kufanya kazi barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu anapata hedhi kwa wakati wake. Kwa hiyo ikitokea tezi hizi zimeathirika kwa namna yoyote ile, aidha kwa mambo ya kisaikolojia au imeathirika kwa mambo ya magonjwa, inaweza kusababisha utendaji kazi wake ukawa umeathirika sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kusababisha kimojawapo ni kwamba mtu mwenye uzito mdogo kupita kiasi, anaweza pia akasababisha uongezekaji wa ghrelin ambayo inaharibu utendaji kazi wa hypothalamus, pituitary pamoja na ovary, na hivyo kusababisha kuchelewa au kukosa kupata hedhi. Kwa hiyo uzito mdogo kupita kiasi ni hatari. Msongo mkubwa wa mawazo pia unaweza ukachangia sana kuweza kuharibu huu mfumo mzima wa uzalishaji wa vichocheo ambavyo vinahusika na maandalizi ya tendo zima la hedhi. Mazoezi mazito kupita kiasi nao ni swala mojawapo. Kumbuka unapopata shida ya hedhi, maana yake ni kwamba unajitengenezea mazingira ya kutokupata mtoto, kwa sababu huwezi ukapata mtoto kama huu mfumo hauko vizuri. Lakini pia ni kwamba unapokosa hedhi, ni kwamba kwa wanawake inaweza kusababishia ikakupelekea kupata matatizo ya mifupa, kwa sababu estrogen ambayo inazalishwa na ovary ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba calcium au madini chokaa yanabaki kwenye mifupa, hayarudi kutoka kwenye mifupa kuja kwenye damu. Kwa hiyo unapokuwa umekosa hedhi, yani amenorrhea, imehusishwa zaidi sana na matatizo ya mifupa hasa kwa wanawake, na hivyo ni swala ambalo linatakiwa lichukuliwe katika uzito wake.
Matumizi ya madawa hasa yenye progestogen kama haya ambayo mengi wanakuwa wakitumia wanawake katika kuzuia mimba, yale ambayo wanameza ni vidonge kwa ajili ya kuzuia mimba, ni hatari sana, hasa hasa pale inapokuwa inatumika bila maelekezo yoyote ya daktari. Hivyo madawa kama hizi jitahidi kuziepuka kadri iwezekanavyo, kwa sababu athari zake zinaweza zikaendelea kwa mwaka mzima, yaani toka umekunywa mpaka mwaka mzima baadaye athari zake zinaweza zikaendelea. Kwa hiyo ni ngumu sana, umekunywa tu mara moja, lakini mwaka mzima unaweza ukapata shida. Kitu kingine ni kwamba mtu anapokuwa ananyonyesha pia anaweza akakosa hedhi. Ni jambo la kawaida na ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango ambao ni ina uhakika kwa 98%. Kwa hiyo ni njia nzuri sana. Ndani ya miezi 6 ya unyonyeshaji ni kwamba mwanamke hawezi akapata hedhi na wala hawezi akapata mimba. Shida nyingine ni kwamba kama kuna magonjwa yoyote katika mfumo wa uzazi au mtu ana shida, kwa mfano hana mji wa mimba au ovari yake ina shida, hawezi akapata hedhi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo matibabu yake ili uweze kutibu swala hili ni kwamba lazima uhakikishe kwamba umejua ni kitu gani kinachosababisha wewe kuweza kupata hiyo shida, kwa sababu hakuna matibabu ya moja kwa moja ya kuweza kutibu amenorrhea. Kwa hiyo swala zima la matibabu ni kwamba lazima ujue ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe kuweza kupata shida hiyo. Kama ni mtindo wako mbaya wa maisha umesababisha umekuwa na uzito mkubwa, umekuwa na uzito mdogo, huna hamu ya chakula, ni swala zima la kuweza kubadilika. Lakini kama unatumia madawa ambayo ni illegal, yani unatumia tu madawa mwenyewe unajinunulia dukani ati kwa sababu unafahamu, ni vema tu ukaepuka, inaweza kukusaidia sana kuweza kupambana na hiyo. Kitu kingine cha kufanya ni kwamba jaribu tu kuwa na mazoezi ya kadri, usiwe na mazoezi mazito sana ambayo yanaweza kusababisha kupata hii shida. Kumbuka hedhi ni muhimu sana
Ajili ya uzazi, kwa sababu bila hedhi hakuna uzazi, hakuna mtoto. Kwa hiyo ni swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba unalizingatia kwa makini. Kikubwa sana, jaribu kuzingatia mlo mzuri ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata afya njema. Ukiwa na afya njema, mwili wenyewe utajibalance. Ukiepuka msongo wa mawazo, vichocheo na hormones au hormones zinazohusika na tendo hilo lazima vitakuwa katika hali ya msawazo na utapata hedhi kwa wakati maalum. Ni hayo tu kutoka Nature Series, mpaka hapo utakapoonana tena katika video nyingine. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Dr. Nature, nikaribisha, karibu sana.